Tuendelee na hapo hapo swala la malalamishi na kutokuwa na imani. Young Africans walitoa waraka, taarifa kwa umma ambayo ilikuwa imenyoka kabisa baada ya bodi ya ligi kuipangia ratiba mpya ya dabi Juni 15.
Mm. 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 Mm.
Kwenye barua walioitoa Young Africans, wao wameshikilia msimamo ule ule kwamba hawana mpango wa kucheza dabi, na moja kati ya vitu walivyovisema ni kwamba hawana imani na mamlaka za soka.
Mm.
Kauli mbona unacheka?
Moja moja, swali gumu sana ambao unaniuliza.
Kauli yao ina mashiko.
Mi bana, mchezo wa Simba na Yanga nimekwepa sana.
Yeah. Mm.
Ya, sijataka kabisa kuzungumza nje ya uwanja kwa sababu kila mmoja anajua wapi ambapo amekosea na kila mmoja anajua wapi ambapo anatakiwa kurekebisha.
Mm. Mm.
Nikisema walikuwa sawa, maana yake inabidi nikisema kama Yanga walikuwa sawa na ile barua, maana yake inabidi nije na vithibitisho vingi ambavyo vitakuwa ni vya ukweli ambavyo vinaonyesha Yanga alikuwa sawa.
Young Africans sasa hapo. Mm. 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 Mm.
Nikisema bodi ya ligi au TFF walikuwa sawa, maana yake natakiwa nije na nyaraka nyingi za ushahidi ambazo zitaonyesha hawa watu walikuwa sawa.
Mm. Mm.
Mi napenda tu kusema jambo fupi kwenye upande wa haya yanayoendelea.
Mm.
Yanga, Simba au klabu nyingi klabu yoyote ile ambayo inashiriki kwenye ligi yoyote hawawezi kushindana na mamlaka.
Mm.
Yaani Yanga hawezi kushindana na TFF wala bodi ya ligi, wanapoteza tu muda.
Mm.
Yaani au Manchester hawezi kushindana na ile FA ya England au Hispania nani wale Barcelona hawezi kushindana na La Liga wale, hawawezi.
FA ya Uingereza. Mm. Ndio.
Ndio maana kuna sitofahamu nyingi ambazo huwa zinatokea kwa upande wa Barcelona na rais wa ligi.
Jose Bartomeu.
Kwa hiyo ukitazama hiyo migongano inaweza kukupa picha tu kwamba shirikisho lina nguvu zaidi kuliko klabu yoyote ile ambayo inashiriki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakisema kitu wanajua wapi ambapo watasimamia. Kwa hiyo Yanga wanapoteza muda, wasikilize tu mamlaka ambazo zimewekwa, kwa sababu toka ligi inaanza wanajua kabisa bodi na shirikisho ndio watu ambao wanahusika na kila kitu kwenye upande wa ligi yetu.
Mm. Mm. Hudhani kwa mamlaka za soka zinavyoendelea kuwa na mkazo huo na kuweka na vilabu kama Yanga kuona kwamba ni kama tunaonewa, ni wao sasa wameshindwa kutengeneza mahusiano mazuri na ni kitu ambacho kinaweza kikaja kuathiri uhusiano wao kwa siku za mbeleni.
Haya yatapita tu.
Mm.
Sababu shida si ni mchezo mmoja huo wa Simba na Yanga.
Mm.
Haya yatapita. Mimi naamini hivyo. Masuala ya mahusiano bwana, hawa watu ni marafiki sana.
Mm. Ni hili swala tu.
Mimi nikuhakikishie tu hawa watu ni marafiki sana.
Mm.
Yaani haya yanayoendelea kwenye mitandao ni kutengeneza tu balance na kila mmoja ajione yuko sawa kwa upande wake, kwa sababu Yanga yeye anasimamia anachokiamini na anataka kuaminisha mashabiki wake.
Anachokiamini. Mm.
Hatucheze kwa nao pia wanaenda na bitu, sababu Yanga ni mashabiki ujue.
Mm.
Ile ni klabu ya wanachama, kwa hiyo lazima kuna upande fulani uegemee kwa upande wa wao wanachama, na shirikisho wao wanaegemea kwenye kanuni ambazo wameziweka pamoja na bodi ya ligi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haya yote haya yanaendelea, yatakwisha tu, wala usipate na shida. Ni swala la muda. Tusubiri tarehe 15 alafu tutapata jibu lingine la sahihi zaidi.
Swali la mwisho kuhusiana na dabi. Adhabu ya kugomea mchezo ni pamoja na kupokwa alama 15. Linazungumzwa na swala la kushushwa daraja. Unaliona hilo likitokea kwa timu kubwa kama ya Yanga?
Wewe unaamini kwamba Yanga anaweza kushusha daraja?
Nadhani wewe ungenijibu kwanza.
Biashara ya ligi yetu inawategemea Simba na Yanga.
Mm. Mm. Mm.
Huo ndio ukweli.
Mm.
Yaani ligi yetu hii ya Tanzania hii, clubs zipo 16, lakini timu mbili tu ambazo zina biashara kubwa kuliko klabu nyingine zote zilizobaki.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa hivi unapigiwa kelele mchezo wa Simba na Yanga.
Mm.
Unajua kuna gharama kubwa sana huwa inatumika kwenye kuitangaza tu huu mchezo.
Mm. Mm.
Alafu pia kuna fedha nyingi sana huwa inaingia kwenye huu mchezo.
Mm. Mm.
Mapato, sijui mauzo ya jezi na biashara nyingine za nje ya uwanja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima wautilie mkazo ili uchezwe.
Watu wenye haki za matangazo nao wanafaidika kupata matangazo.
Wanafaidika vingamuzi na nini.
Mm.
Kwa hiyo lazima mchezo upigiwe kelele sana, uchezeke ili ile faida ambayo ilikuwa inafikiriwa iweze kupatikana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Yanga kushushwa daraja, haiwezekani.
Mm.
Hiyo jambo haiwezekani.
Haiwezekani. Ngoja nikuulize swali moja la kichokozi. Ni vitu ambavyo kila nikikuweka kwenye njia yangu najaribu kunitoa.
Haiwezekani.
Siku ya jana Simba Sports Club walitakiwa wafanye mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Singida. Cha tofauti ni kwamba walichoenda kukifanya ni pitch filling tu, hawakufanya mazoezi kabisa. Moja kati ya jambo ambalo ndo lilifanya mchezo wa dabi usichezwe ni pamoja na hiyo kwamba Simba walizuiwa kufanya mazoezi siku moja kabla, kama ilivyo takwa lao la kisheria kwamba wanaruhusiwa kufanya mazoezi siku moja kabla. Kitu cha tofauti ni siku ya jana hawajafanya mazoezi, hawajaitumia hiyo nafasi ya kufanya mazoezi kwenye mchezo dhidi ya timu ya Mwanza, I think ilikuwa ni Pamba.
Pia kufanya.
Pamba walifanya?
Hawakufanya.
Hawakufanya, walizuiliwa.
Hawakufanya, nakumbuka.
Tatizo liliibuka siku ya mchezo wa dabi. Sijui unanielewa ninapotaka twende.
Majibu ambayo unayataka mimi ninayo, lakini siwezi kuhusu huo mchezo. Majibu mimi ninayo, lakini siwezi kujibu kwa sababu yani kwa vyovyote vile wao wanajua sababu ya kutocheza huo mchezo.
Ndio.
Wanajua kabisa sababu. Hizi timu zote mbili ukiachana hata na bodi, si shirikisho, hizi timu zote mbili wanajua sababu gani ambazo zimewafanya wao wasicheze huo mchezo.
Ndio.
Mengine unajua Elias, sema tu unataka kunisakizia mimi ndio niyaseme.
Hapana. Twende kwenye mchezo wa leo Simba.